Naam, hii ni Lyoa TV. Karibu sana mpenzi mtazamaji, mtangazaji wako ni mimi Musa. Na leo ndo ile siku ambayo watu walisema hayawi hayawi, hatimaye leo yamekuwa.
Eh, ile issue mwanangu mimi nitakutumia tu mwanangu, wasiwazi wala nini.
Kama unavyoona kwenye mitandao, kuna mtu maarufu anatajwa kwenye mitandao lakini bado hajafahamika.
Ah, yule si yule ameyeyushwa jamaa yule.
Na leo tupo Katoro ambako mtu huyo anatokea.
Sio kufanya naye madili kabisa.
Mtu huyo ni nani? Mtu huyo ni Jafe.
Eh,
Ametajwa sana na mtu anaitwa Kunze Lazaro.
mimi nipo nyumbani sasa hivi.
Kama umemsikia Kunze Lazaro anamtaja Jafe.
Nipo nyumbani sasa hivi.
Na hapa tutamwona Jafe, tutapiga naye story, atatuambia mawili matatu yeye na Kunze wamefahamiana vipi.
Eh.
Mpenzi mtazamaji,
Hebu subiri kwanza, kuna jambo linaendelea hapa silielewelewi.
Jafe ndo huyu hapa, kidogo yuko busy na simu, anaongea na simu, lakini tutaongea naye, atatupa mawili matatu kuhusu yeye.
Hebu subiri subiri. Subiri nitakupigia mwana, nitakupigia.
Jafe, habari yako Jafe?
Oya nyie nini kinaendelea hapa? Basi siwaelewelewi.
Yeah, habari yako Jafe.
Oya, Jafe gani?
Mpenzi mtazamaji, kama unavyomuona Jafe kidogo yeye waga hapendi mambo haya, lakini tutapiga naye story. Ngoja tumpe mic aongee kidogo yeye.
Oya wanangu, mimi sio Jafe wanangu, mimi nitawamind wanangu, mimi sio Jafe. Mnanichukulia mimi akili hamna eh.
Kwa hiyo unakataa wewe sio Jafe?
Mnanichukulia mimi akili. Oya wanangu, oya mwanangu, zima kamera, zima kamera, sitaki mambo ya kipumbavu. Oya mwanangu.
Wewe sio Jafe.
Oya mwanangu mimi.
Mpenzi mtazamaji, Jafe kidogo ndio hivyo unavyomuona Jafe, lakini
Oya mwanangu, zima kamera mwanangu.
kwa hiyo wewe sio Jafe.
Hebu oya.